Ukakamavu wenyu kwa wakati kama huu ambao ni wakati mnaona wa hujma mingi zaidi, lakini kwa taarifa ambayo tulikuwa nayo nitaisema kwa ufupi kwa wale ambao wanatangaza kwa lugha ya Kiswahili waweze kuelewa mada kuu katika taarifa yetu ni gani. Ya kwanza ni kusema kwamba wote kama wajumbe tunafahamu kwamba ni kiongozi mmoja peke yake ambaye aliweza kushika Biblia na akaapa kwamba ataweza kutunza maisha, uhai na mali ya Wakenya. Ndio kwa maana leo ikiwa kama tuna mtu tungependa kuongelesha ni yule ambaye aliapa kwamba ataweza kutunza maisha ya Wanakenya na mali yao. Sisi tunajielewa kama wabunge ni watu wadogo sana. Rais tayari ametuambia kwamba ako na mawaidha ambayo anapata kutoka wataalam, na tunaheshimu mawaidha ya wataalam, lakini sisi ndio tuko na wananchi hapa katika constituency zetu, hasa katika kaunti hizi tano ambazo ziko chini ya lockdown. Nafahamu kwamba wakati tunaweka lockdown katika kaunti hizi tano, lockdown hii isionekane kuwa ni ya Nairobi, ni ya Kiambu, ni ya Machakos na ya Nakuru. Ukweli wa mambo ni kwamba unapofunga kaunti hizi tano, umefunga Kenya nzima, kwa kuwa watu ambao wako upande wa kaskazini hawawezi wakafanya biashara ikiwa Nairobi na Kiambu imefungwa. Walio katika eneo za magharibi, ikiwa tumefunga Nakuru, tumefunga upande wa magharibi. Upande wa kusini na upande wa pwani umefungwa pindi tu tunapofunga Nairobi, Kajiado na Machakos. Kwa hivyo hii ni lockdown ya nchi nzima. Na kufuatia lockdown hii, tuna mambo kadhaa ambayo tungependa tusisitize. Na jambo la kwanza ni kwamba pindi tu rais alipofunga lockdown hii, kuna Wakenya mamilioni, Wakenya ambao walipoteza kazi zao, hasa wale wako katika industry ya hospitality, wale wako kwenye transport, wale wako kwenye entertainment na support services zote katika sekta hizi wakati huu hazifanyi kazi. Kumbuka hawa ambao wanafanya kazi hii ndio walipa kodi, wanalipa kodi ambayo inalipa madeni ambayo tunayo, madeni ambayo yamezidi wakati huu. Lakini huyu ambaye analipa kodi sio mashini tu ya kulipa kodi kwa serikali, bali huyu pia ana watu ambao wanamtegemea. Hawa ni wazazi, hawa ni watu ambao wanalisha jamii zao ambao wamekosa kazi. Kwa hivyo, kwa sababu sisi sio gumzo tu, tuna mambo kadhaa ambayo tungependa tuone serikali ikifanya, hasa upande wa treasury. Jambo la kwanza, tungependa kuomba kwamba mara moja tuwe na Lifeline Fund. Lifeline Fund kazi yake itakuwa ni kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya ambaye atalala njaa katika wakati huu. Jambo la pili ambalo tunaomba ni kwamba serikali iweze kuwasimamia wale ambao wanafanya kazi katika sekta husika, hasa wale ambao wako kwenye biashara. Na hawa ikiwa wako na madeni ama wako na loni ambazo wamechukua, tunaomba kwamba serikali iweke mpangilio wa kuondoa yale ambayo tunaita interest, wakuwe na interest waiver katika loni zao zote ambazo wako nazo, ikiwa yeye ni mwenye gari katika transport, awe ni mtu mwenye biashara ya hoteli ambayo alichukua loan, awe ni mtu ambaye anafanya, mtu yeyote ambaye anafanya kazi wakati huu na yuko kwenye lockdown, apate interest waiver katika loan ambayo yuko nayo. Lakini tukumbuke pia Kenya, nchi yetu, tunajua kwamba waziri wa fedha amekuwa katika mazungumzo na wale ambao wanamdai pesa, na yeye katika mazungumzo yake amekuwa akipata waiver, amekuwa akipata extension. Hivyo tu ndivyo tunaomba serikali inapopata waiver na inapopata extension, nayo serikali pia iwezeshe wananchi pia wapate waiver na wapate extension ya madeni yao. Kuhusu mambo ya afya, tunaomba wakati huu hasa katika kaunti hizi tano, wakati huu wa lockdown, serikali ihakikishe kwamba tumepata herd immunity kwa wananchi wa kaunti hizi tano, kwa sababu hatuwezi tukafunga tu bwerere. Ni tuchukue wakati huu tuhakikishe kwamba wananchi wa area hii ya kaunti hizi tano wamepata chanjo ili haraka iwezekanavyo waweze kurejelea shughuli zao za kujenga taifa. Sisi hatusemi tu, Tunasema kwamba pia katika makataa haya ambayo tunatoa tuko pia na suluhu, na suluhu zile ambazo tunazitoa ni kwamba kwanza, na hapa ni muhimu sana wanahabari, tunasema hivi kwamba shilingi takriban bilioni 14 ambazo zimetengwa kufanya kazi ya referendum, shilingi bilioni 14 hizi zichukuliwe ziweze kupewa jamii karibu jamii milioni 4 ambazo zinaweza kuwa zikipata shilingi 3,500 kila mwezi, kuhakikisha kwamba wanadumisha hadhi yao na pia kwamba wanaweza kukaa hai bila kufa kutokana na janga hili la corona na mambo mengi mengi ambayo yamewakumba. Ya pili, tunaomba kwamba shilingi bilioni 50 ziweze kutengwa kutoka kitengo cha usalama na kitengo cha ulinzi. Hizi shilingi 50 bilioni ziweze kutengwa ili ziweze kugharamia upigaji wa chanjo na hali ya afya katika kaunti hizi tano. Tunasema pesa hizi zitoke katika kitengo cha ulinzi ni kwa sababu wakati huu ukweli wa mambo ni kwamba tuko katika vita vikali sana. Mimi ningependa niseme hivi ni vita vya tatu vya dunia, na kwa kujikinga lazima tuyaangalie majeshi yetu na polisi yetu waweze kutukinga. Kwa safari hii na awamu hii hawatatukinga na bunduki ama risasi. Ni bajeti ambazo zimewekwa katika vitengo vya usalama viweze kutolewa shilingi bilioni 50 ili kwamba jamii milioni 4 ziwe zinapata shilingi 3,500 kila mwezi, waweze kujimudu kimaisha na waweze kuwa na hadhi. Pia tungependa tupate interest waiver ambayo itapewa kwa wanabiashara, na interest waiver hii tunasema kwamba inaweza patikana hata kutoka kwa pesa ambazo zinatoka kwa pesa hizi ambazo tunapewa na IMF. Zaidi ya hapo, ningependa nimalize kusema hivi kwamba huu ni wakati wa hatari. Wananchi wana ghadhabu, wananchi wamekasirika. Huu sio wakati wa kuwachokoza wananchi, hasa vitengo vya usalama wawe na hisia za kibinadamu wanapohusiana na wananchi wetu. Mwananchi ambaye hana kazi hawezi akapata shilingi 3,000 kuweza kujitoa korokoroni kwa kwamba ameshikwa akiwa hajavaa mask, na mwenye anamshika mwenyewe hajavaa mask. Kwa hivyo tunaomba hata kama ni kudumisha usalama katika wakati huu tuweze kufanya hivyo tukitumia midhini ya kisheria na midhini ya haki za kibinadamu, kwa sababu tukiongea sasa ni Wakenya wengi sana ambao wamekumbana na vitengo hivi vya usalama na wakaweza kupokonywa mali yao, kwa sababu kuombwa hongo wakati huu ni kama wizi wa kimabavu, kwa sababu huyo Mkenya hana kazi ambayo anategemea ili aweze kupata mapato. Kwa hivyo tungependa tutoe hizo suluhu tatu ili ziweze kusaidia mawazo rais wetu anapofanya maamuzi, kwa kuwa najua ana wandani wengi na pia kuna na washauri wengi. Sisi ni sauti ndogo tu. Tunaomba kwamba mambo haya matatu yatekelezwe ili wananchi wetu waweze kupata afueni katika wakati huu mgumu. Asante.
Asante, unless kuna vernacular. Mnataka lugha gani? Kikuyu? Haya, Kikuyu kwanza alafu Kiluhya. Otaiguo.